Unaona sasa kama huyu jamaa anauza hii vitu aja za kula lunch. Imagine akiuza kifagio moja, huyu auza kifagio moja atakula mpaka sapa.
Hawezi. Naam, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Bob TV, tuko katika kaunti ya Trans Nzoia, kaunti 006. Tunatafuta majibu ama tunataka tujue mingi kulingana na financial bill ya hii mwaka. Niko hapa na mwenzangu Scholastica, tunataka tuchukue maoni kadhaa ya wasikilizaji na wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. So Scholastica, hii budget ni kama inaenda kusumbua kidogo mwaka huu,
Itasumbua basi sasa ndo nini? Sijui tuwajioje kwanza hao wase wa hii town, si ndio?
itabidi.
Cheki kama mse mwenye abeba drone tuonyesha basi.
Hai, huyu nani kama nishaimuona mahali bwana.
Hii ni TV gani?
Ni Bob TV kama kawaida.
Hii ni Bob TV.
Karibu ndani Bob TV.
Asante.
Unaweza ambia wakazi ama watazamaji wetu majina yako.
Mimi naitwa SK. Mimi ni msanii wa nyimbo za gospel. Niko hii Trans Nzoia County, Kitale Town. Yeah.
So SK, inaweza kuwa umesikia SK anything kulingana kuhusiana na hii financial bill ya mwaka huu?
Ah, hii story za Prezo.
Ya budget ya mwaka huu.
Nimeisikia.
Aha.
Unajua sasa news iko all over, so tuko all over na news.
Sasa mi swali yangu ya kwanza. We kwako unatumia nini sana kama escort?
Means of transportation ama movement.
Escort yani kukunyia chai.
Oh, mi natumia mkate, natumia chapo na hizo vitu zingine zenye za kukulika hizo. Hizo ndio mostly huwa natumia.
Sasa unaona kulingana na hii financial bill ya hii mwaka naona mkate inafaa ipande bwana na 10 bob. Wewe unaongeleaje?
I think hapo ndio penye rais kidogo anakosea kwa sababu wakati alikuwa kwa ground akipiga campaign, nakumbuka hata mimi niliwahi kuwa kwa campaign yake.
Ehe.
Alisema wakati ataingia kwa uongozi, kitu atafanya kwanza ni kurahisisha maisha ya mwananchi. But sasa vile ameingia, maisha imekuwa ghali zaidi, hata mpaka tunafadhalisha ni heri Uhuru vile alikuwa. Because saizi kila kitu imeenda juu, imekuwa tough. Na unajua mimi kama msanii pia, unajua kuna levies zimeongezeka kwa mambo na production. So inabidi tena unaenda extra mile kufanya kazi yenye unastahili kufanya kwa bei yenye haustahili kufanyia. Yeah.
Unasema ushuru imekufinya pia wewe?
Saizi unaangalia mnyama kama hii, hii ni drone ya kushoot muziki.
Ehe.
Saizi wamepandisha ati license, lazima ukuwe na license na wamepandisha rate ya hiyo license. Na unajua hii ndio sasa inatusaidia sisi kukua mjini. Tukiwa mjini tukishoot content kama nyinyi vile mmekuja kufanya namna gani kuchukua news na hii habari, unajua hizi equipment zimepanda. Nilisikia kwamba oh, sijui kuna tax inaongezeka kwa masimu, kuna tax inaongezeka kwa cameras, kuna tax inaongezeka kwa microphones. Unajua sasa kwa sisi watu tunafanya job kama hiyo inakuwa iko juu, inatufinya kabisa.
Na isitoshe si tu kwa kamera na nini, pia wewe unatumia gari. Kuna tax unaongezewa kwa gari bwana SK 2 2.5% ya pesa yenye ulinunua hiyo gari yako.
Kwanza hii machine nasikia sasa imagine nimechukua hii gari na 1.1 million.
Ehe.
Sasa tukiangalia hiyo percentage wanasema DN kitu mpya kabisa mnyama hapo.
Wacha tuonyeshe gari, tuonyeshe gari.
Ndio imeshuka tu juzi by that.
Ehe.
Yeah. So wameongeza, it's so expensive na inatufinya. Sasa we imagine niko kulipia maintenance, nilipie fueling, alafu at the same time nahitaji kulipa serikali. Na mimi nili struggle. By the way, kuna time nimekanyaga hii tao mguu. Tumeenda events mguu. Nime travel more than 10 kilometers mguu nikienda event. Wakati nime struggle nimesanya pesa yangu kidogo, now they come wanataka tulipie ushuru. Na tumelipia wakati tuna import tumelipia.
Umepia ushuru.
Ndio pewe number plate tumelipia. So kidogo serikali inatufinyia.
Tuambie majina yako kwanza.
Mimi naitwa Frederick Shatoka, muuzaji gazeti Trans Nzoia. Mimi tunaomba rais ya kwamba hii financial bill ya mwaka huu itaumiza mwananchi wa chini kabisa. Na yeye alipoingia uongozini alieleza hasa ya kwamba vitu kinaenda kurudi chini bei. Unaona kitu kama mkate wakishaweka VAT ni mtu wa chini wameumiza. Haya, upande kama nimeona pia tena mafuta hiki inaenda kwenda juu, mafuta ya petroli. Na mafuta ya petroli ndio kila kitu. So nafikiri yeye kama mtetezi hustlers vile alihakikisha sisi akiingia uongozini, tafadhalini tunamuomba kama sisi hustlers wenye tulipigia kura ya kwamba hiyo budget itaumiza mwananchi wa chini, akae chini wafikirie asave mwananchi mdogo. But hii bill ikienda vile ilivyo, hii inaenda kuangamiza mwananchi mdogo zaidi.
Kuna kitu ambaye nimeona hii bill nikicompare na last year, Naona hii iko juu sana kuliko hiyo ya mwaka jana. Saizi tumeona mwaka jana tulikuwa tunachezea 3.9 trillion, saizi tumeingia 4.006 trillion. Unaongeleaje hapa hivi?
Mimi nafikiri huyu sasa hii nchi ni kama huyu anataka kuikompea kwa ile nchi zimesha develop. Na ambapo nchi yetu ya Kenya bado iko haijafika hiyo GDP yake bado iko chini kidogo. So mimi nafikiri asirash hivyo mbio hivyo. Na hiyo budget yenye anasoma iko negative, na yeye mwenyewe aliahidi ya kwamba hatakopa pesa. Ukiangalia hiyo budget inahitaji lazima tu aende akope pesa nje ya nchi. Umenipata? Kwa sababu hiyo budget iko juu kabisa. Yeye hawezi akafanya hiyo budget na ushuru ya nchi. Umenipata?
Nakupata.
Sasa yeye hiyo budget yenye wamesoma na wakakaa chini wameipanga, naona itaumiza mwananchi mdogo.
Na naona inafaa isomwe next week Thursday. Budget inafaa isomwe katika parliament ya Kenya. Sijui, na naona ni kama kuna vitu walipeleka wapitie pitie, kuna vipengele inafaa watoe. Wewe unaona watoe kipengele kama gani ya kwanza?
Mimi naona kulingana na mimi wale watu wamesha make choice yao, hakuna kipengele watatoa. Umenipata? Ile kipengele kama ile ya VAT ya kuwekwa mkate wangetoa. Hiyo mafuta wapunguze. Umenipata?
Nakupata.
Lakini tayari wamesha make choice yao ya kwamba hakuna kitu watapunguza. So mimi ile kitu naweza himiza wananchi wa chini, iwenda hiyo kipengele, hiyo bill itapita vile ilivyo. Wewe 2027 deal na mbunge wako, deal na seneta wako, kwa sababu wale ndio wamegusa sisi.
Habari leo mami.
Mzuri sana.
Utatueleza jina yako alafu tuambie gharama ya maisha ikoje saizi.
Kwa majina ni Fanis Kerubo. Gharama ya maisha saa hii ni kubaya kila mahali, hata hatukuli lunch shamba ni hakuna kitu tunakula, tunakunywa maji kama tumelala. Kazi ni ngumu kila mahali. Tunaomba tu kwanza, kama sisi wafanyi biashara watupunguzie bei ya bidhaa kwanza, kwa barabara waangalie kwa magari, hiyo ndio inafanya hata gharama ya maisha imepanda.
Mpaka saizi naona wewe ni mwanabiashara, unauza matunda, kila kitu hapa hivi. Biashara saizi inakupelekaje?
Mbaya mbaya mbaya
Uchumi unasema wateja wamerudi chini kabisa.
kabisa, hakuna hata nimeng'eja tangu asubuhi, nimeuza 50 bob.
Sasa ushuru ndio nyingi ama unaona nini ndio mbaya?
Ushuru ndio nyingi
Pia matunda kuna ushuru.
kabisa.
Sasa unge advise aje president, maana anaona saizi atafuatilia media yetu na asikize news yetu.
Atuangalie sana sisi wafanya biashara na kila mtu, sio sisi peke yetu, kila mtu.
Na nyinyi ndio wale mama mboga alikuwa anasema atainua mpaka saizi.
Hakuna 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 hakuna, hatujaona
Sasa unasema financial bill hii mwaka unaona ikienda kuwa mbaya sana.
mbaya zaidi.
Sasa shida ni wabunge wenyu ama mnaona tu shida ni nani?
Hata hatujui inaanzia wapi naenda wapi, hatujielewi.
Oh. Sababu unaona wenye nafaa upitishe hii financial bill ni wabunge. Hao ndio mliwapea hiyo kazi waende watetee huko juu, but naona sasa ni kama sijui una advice aje mbunge wako apige kura ipite ama akatae.
Akatai.
Hii vitu tunang'ang'ana tu na vita sababu nikipata kitu yangu naenda tu nyumbani na kitu yenye nimepata tu, lakini mapato hakuna.
Kwanza wewe biashara yako ni gani?
Si ndio hii.
Unauza viatu.
Nauza viatu.
Unasema faida sahii hakuna kabisa.
Hakuna. Sasa unaona sasa nyinyi mko hapa kuna customer mnaona hapa.
Tangu tukuje takriban dakika 15 hakuna customer amekuja.
Ai, sasa mmeona gani?
Sasa
Angalia kwa vipaja hivi viwanja wote kuna customer mmeona hapa?
hakuna customer tumeona.
Hakuna customer, biashara iko chini.
Sasa we unaambiaje mbunge wako? Maana tunaona tena wanataka waende wapige kura wapitishe hii financial bill.
Hata mbega wangu bwana, hata sasa hata hatukumbukagi, hawezi kuja. Hey.
Unaweza mtaja majina ndio penye yako tu akae akijua yeye hawasaidii kabisa Trans Nzoia.
Ai, hata siwezi nitaka nimtaje bwana, hata nikujia.
Oh. Sasa unasema uchumi ba nini ndio imekuwa nyingi sana, ushuru imekuwa juu sana.
Ah, iko juu sana sababu naona sasa kama huyu jamaa anauza hii vitu aja za kula lunch. Imagine akiuza kifagio moja, huyu auza kifagio moja, atakula mpaka sapa.
Hawezi.
Ni ukweli?
Ehe.
Eh? Alafu nyumbani labda anahitajika na kitu kingine, ataenda nyumbani maji, sabuni, nini, kifagio moja ataweza lipa hiyo kitu.
Hawezi kabisa, hawezi lipa.
Atauza gapi?
Inabidi alipe yote.
Alafu kesho atanunua mzigo ingine.
Sasa in short unasema tu hii uchumi iko mbaya sana, inafaa ipunguzwe.
Uchumi irudi chini bana. Uchumi irudi chini, kama ni chumvi irudishwe pale ya shilingi 10 ikue 10. Kama ni uga ikue tu 30, 38 ile kubwa. Ama hivi wafanye hivi. Tulikuwa na noti ya shilingi 5, tulikuwa na noti ya shilingi 10, tulikuwa na noti ya shilingi 20. Sawa? Abie sasa serikali hiyo mapesa hiyo yote waturudishie.
Advice yako moja kwa president ni gani kulingana na hii bili na hii gharama ya maisha sahi?
Tuko President kitu ya kwanza.
Angalia kamera uambie.
President kitu ya kwanza ulifanya maneno ingine. Uliuda pesa na tena tunadaiwa. Pesa ikakuja mpya, noti ingine sijui inararuka saa yote. Shilingi 50 inararuka. Ukipata shilingi ya 500 mpya hiyo mlitoa inararuka. Ya 1000 tena ishi bado inararuka. Hiyo pesa hiyo mzee yote tu tutoleeni hiyo pesa mlificha, mtutolee hiyo pesa.
But nilisikia wakisema serikali ni ya mama mboga na mtu wa bodaboda.
Mama mboga si ni wale.
Wote wanalia.
Hata mimi baba ninaweza sema mimi mtu mama mboga sababu niko kwa barabara.
Kwa utatuambia majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephat Mwangi.
Josephat Mwangi, wewe ni mwanabiashara Kitale.
Mimi ni mwanabiashara hapa Kitale.
Unafanya kazi gani haswa hapa Kitale?
Mimi hapa ninafanya biashara kidogo kidogo, kama nabeba, nafanya taksi na biashara ingine ndogo ndogo.
So far uchumi ya hii nchi imekufikishaje?
Hey, imekuwa ngumu sana, ngumu sana. Tunaumia sana. Kama leo mimi sijaenda kazi, hata sijui watoto yangu watakula nini leo.
Tangu asubuhi hakuna kazi umechapa.
Hakuna kazi nimechapa, kumekauka. Sasa hii maisha ni ngumu.
Na hii financial bill unaioneaje mwaka ya yenye nafaa isome ya 2024 2025?
Hata kwanza mimi inaniuma sana, inaniuma sana kwa sababu mdosi yangu aliniambia atakuwa akilipia gari. Hiyo kitu inaniuma sana kwa sababu sasa wakitukilipia magari zetu itakuwa aje sasa? Hii maneno ni mbaya sana, inaniumiza ndani ya roho hata mimi. Inatuumiza kila mahali, inaumiza mwananchi mpaka ule mdogo, mpaka mama mboga, mpaka kila mtu. Mbaya sana.
Na hii serikali ndio ilikuwa inasema ni ya mama mboga. Sijui unaweza ambiaje president kulingana na hivi vitu zenye anafanya. Advisor wake ndio wabaya ama wabunge ndio wabaya?
Mr. President bwana, unajua Mr. President sahii advice, yeye ndiye anajiadvise. Sasa naweza penda sana Mr. President, tafadhali kubali kuadvisiwa. Watu wakuambie Kenya waangalie ground venye iko. Sababu sahii maisha ni ngumu. Mr. President, wewe ukitembea na ndege huko ukienda mainchi za nje, sisi tunaumia sana huko, hata tuko na shida mingi sana kabisa. Hey.
Naona iwapo hii financial bill itapita venye iko. Naona ikiathiri mwananchi wa kawaida sababu mkate inaenda kupanda ifike 75 shillings. Wewe unaoneleaje hiyo maneno?
Mimi itaumiza mbaya sana mwananchi. Hii financial bill itolewe kabisa, hatuitaki. Hatuna haja nayo, hatuitaki kabisa kabisa. Mimi kama mkazi wa Trans Nzoia siitaki na siitaki.
Una advise aje mbunge wako? Maana yeye ndiye atapitisha hii financial bill ikifika next week Thursday.
Wewe mbunge wangu, kwanza mbunge wangu anaitwa Bisau. Ukipitisha, ujue wewe unaenda home. Unapitisha financial bill alafu wewe uende nyumbani. Hiyo ndio mimi nasema.
Mimi naitwa Benson Karanja Majani.
Benson Karanja Majani.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako unaonaje financial bill ya mwaka jana na hii mwaka? Uchumi ikoje kwako? Maisha ni magumu ama rahisi?
Uchumi imekuwa mbaya sana, imekuwa ngumu sana, hii kwanza imekuwa shida sana, yaani hata vitu ndogo ndogo hii hata kupata ni shida sana,
Ni wabunge ndio wanatusaliti, viongozi ndio wanatusaliti, ama ni sisi tulipiga kura vibaya?
na wabunge ndio wanatusaliti, hata ma MCA hatusaidii chochote. Unaona baadaye watutetee inakuwa tu ni shida tu.
Sasa financial bill ipigwe kura ipite venye iko hivyo ama ibadilishwe?
Isipigwe hata isibadilishwe ama isipigwe, ikae tu vile iko tu sasa.
Ambia mbunge wako kitu kuhusiana na hiyo financial bill iwapo yeye, maana yeye ndiye atapiga kura. Najua wako ni Bisau
Ni sawa.
ama Ferdinand, mwambie.
Ni Ferdinand.
Ongea, wewe ndio ulichagua watu.
Fanya hivi
Angalia kamera kumwambia.
Ferdinand, kwanza angalia eneo yako hii. Uchumi iko chini sana. Na inafaa sana uangalie sana. Hii uchumi iko chini na iko mbaya sana. Si ati vile iko mbaya bovu.
Asante sana kwa kazi yako, tunakupenda sana. Niendelee kuwa na sisi Bob TV. Baba, unaongeleaje kuhusiana na hii uchumi ya Kenya sasa hivi?
Financial bill ni kitu haizipitishwe na wale watu. Kama ni wabunge wanapitisha, wapitishe na wasikuje ground.
Yeah.
Sisi ndio tu tunawachagua. Uchumi Imelemeza wananchi sana, tumebeba mzigo yenye hatuwezi. Kwani Kenya inaenda wapi? Kenya ni ya watu gani?
Wewe unafanya biashara gani sana sana baba?
Mimi ni mtu, mimi ni hizi watu wa mkokoteni kama unaielewa.
Hapa town wewe ndio unasafirisha watu bidhaa kutoka hapa mpaka hapo chini.
Kwa mzigo.
So far wateja wako wanakulipaje?
Natoka ananilipa chini sana, anaweza kunipea hata shilingi 20.
Yeah.
Kwa sababu analia, hata yeye analia anasema hana pesa. Hiyo simiti moja anakupea 20. Ingekuwa wakati mwingine ananipea 50.
Sasa wewe unaambiaje wabunge kulingana na kitu yenye wanafanya? Makosa ni ya rais ama makosa ni ya wabunge wetu?
Rais ameletewa wabunge, na wabunge kama watapitisha watajua sisi tuko ground, sisi ndio tu tunawachagua.
Maana unaona bidhaa kama mkate saizi inaenda kupanda, sijui saizi mkate ni 60, shilingi 65.
Mkate ilipanda 60 ama kuna
Sasa iwapo hii financial bill ikipita, mkate inapanda inakuwa 75. Sijui kama unaona tutanunua mkate ama tutakunywa chai na ugali.
si hata saa hii iko 70, kwani ya hata saa hii iko 70.
Imeshafika 70 na haijapanda bado.
70 na haijapanda bado, na ikipanda
We ambia president kitu moja kuhusiana na hali ya maisha saizi Kitale, maana wewe uko Kitale unapitia hii mashida zote zenye wewe mwenyewe unaona.
ndio
Waambie president kitu.
William Ruto afikiria tena mara nyingine tena, na afikiria ajue hata sisi tuko ground na sisi ni watu.
Majina yangu ni Josephat Baraza, nikiwa msemaji wa masuala ya walemavu katika kaunti ya Trans Nzoia. Kweli bajeti hiyo iko juu sana, tungeomba iweze kupunguzwa, hasa gharama ile ya mawasiliano ya simu iweze kupunguzwa kidogo ili kurahisisha mambo ya mawasiliano katika simu, na ile pia pesa ya kutuma M-Pesa kutoka kwa bank ama kutoka kwa simu mpaka kwa bank pia ingeweza kupunguzwa. Pia tungeomba pia gharama ya pesa ile ya kuongezea maeneo bunge ya CDF iweze kupunguzwa, maana ile pesa iliyoko ni kidogo lakini haijafanya jambo lolote kubwa. Tunaomba iweze kupunguzwa in that wabunge wasikuwa wafisadi, maana itakapoongezwa viongozi wa bunge watakuwa watatumia pesa vibaya katika masuala ya ufisadi.
Mheshimiwa, umesema wewe ni kiongozi wa walemavu hapa Trans Nzoia County, especially hapa Kitale. So we hii bei ya mkate unaona iongezwe ama ibaki hapa penye iko ama ipunguke?
Bei ya mkate kweli hata saizi ilivyo 65 bado ni ghali. Kwa hivyo tunaomba ipunguzwe isiongezwe kweli, kwa sababu watu wengi hawawezi kumudu gharama ya hiyo mkate kama itakapoongezwa.
Lingine nimesikia sikia tena kwa hiyo financial bill kuna tax inafaa wakate au watu wa magari walipe 2.5% ya pesa yenye wamenunulia hiyo gari. Unaoneleaje hapo? We kama mmoja wao mwenye unatumia hii nini, unatumia barabara kama njia moja au lingine ya kufika kwenye kazi yako.
Kwa kweli ningependa hiyo ushuru ya kuongezea wenye magari iweze kupunguzwa, maana itakapowekwa huenda bei ya nauli itaongezwa na itaathiri pia sisi wananchi wa kiwango cha chini katika hali ya usafiri.
Yeah. Naona saizi ni kama maisha ya mama mboga na au watu wenye president alikuwa anasema watasaidia inaendelea ikikuwa ngumu. Unamshauri aje president kulingana na financial bill ya hii mwaka?
Na mshauri rais kweli aweze kusimama wima na ile ahadi aliyopewa wananchi kwamba serikali yake itajali mama mboga, bodaboda na watu wa kiwango cha chini. Kwa kupunguza ushuru hii ndio itakuwa njia pekee ya kuweza kukumbuka wale watu wa kiwango cha chini.
Na mpenzi mtazamaji, tukiwa kaunti ya Trans Nzoia tunaona ni kama watu wengi wanasema sana hii budget ikiweza kupunguzwa isiende kama venye iko hivi. Nikiripotia Bob TV kutoka kaunti ya Trans Nzoia, ni mimi wako Luka Jays.